Nimefika hapa roho safi kusema asanteni sana kwa kunipatia mbunge huyu, kiongozi wenu Ahmed Maalim Hassan Barre. Mimi nasema asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie huyu muungwana mliyemchagua kama mbunge wenu, mimi nitamshika mkono na tutafanya kazi pamoja na yeye na tutapanga na yeye mambo ya Banisa. Huyu muungwana alinieleza kuna manyumba ilikwama siku nyingi ya polisi hapa. Nimeamrisha wizara ya mambo ya housing wakamilishe hizo manyumba in the next 2 to 3 months, ikizidi 4 months, askari wetu wa hapa watakuwa wanaishi mahali pazuri, ndio waweze kutoa usalama kwa wananchi wa dunia hii yenu. Tumieni nafasi hii kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao hawana vitambulisho, na ni wengi, tuko hata na wazee wa miaka 50, miaka 60 hawana kitambulisho. Tuko na wamama miaka 40, miaka 30 hawana kitambulisho. Ni kweli ama si kweli? Hawa wote hakuna mtu atakuuliza mbona haukuchukua kitambulisho. Nobody will ask you. Hata kama mtu ni wa miaka 70 na hajapata kitambulisho, akuje tumpatie kitambulisho. Kuna viongozi wengine wako na akili kidogo, wanasema, "Oh, sijui president anataka watu sijui Al-Shabaab wa kupata kitambulisho." Hawa watu ni wanafiki wakubwa sana, wawachane na mambo ya Kenya. Wale watu ni bure sana. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sisi tunaelewa mambo ya security kutosha. Serikali iko na uwezo ya kujua nani ni nani. Hakuna haja ya dhulma kwa Wakenya wengine ati kwa sababu ya rangi yao ama jamii wanatoka ama sehemu wanaishi, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya.